Mheshimiwa Rais, nimepokea maelekezo ya neno fupi, lakini kwa mwanasiasa ukisema neno fupi basi anasema tuombe Mungu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, mabalozi wetu Balozi Kombo, Balozi Mwamweta, mkurugenzi wa idara ya Ulaya na Marekani Balozi Swaiba Mndeme, viongozi waandamizi serikalini, ndugu zetu mapadri, mashemasi, masista, watawa na viongozi wote, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, yangu mimi ni shukurani na pongezi. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kibali chake cha kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo jioni hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kukusafirisha salama wewe na ujumbe wako hadi ukafika hapa Roma. Pia tunakushukuru sana kwa mwaliko wako jioni hii ya leo. Shughuli hii ni wazo lako na ni kielelezo cha upendo na ukarimu wako. Kwa tunakushukuru sana kwa kutualika katika karamu hii. Mheshimiwa Rais, tukupongeze pia kwa ziara hii ambayo umefanya hapa Roma, hapa Vatican, na hasa kwa mwaliko ambao Baba Mtakatifu, kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, amekuletea uje umtembelee na ufanye naye mazungumzo. Mwaliko huo na haja ya yeye kufanya mazungumzo na wewe ni kielelezo cha heshima kubwa ambayo yeye mwenyewe kama kiongozi wa waumini bilioni 1 na milioni 300 duniani, heshima kubwa alionayo kwako, lakini vile vile ni kielelezo cha utambuzi wa umuhimu wa sauti yako na uongozi wako katika masuala mbalimbali duniani. Mara ya mwisho kiongozi wa Tanzania ametembelea Vatican hapa miaka 17 iliyopita. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile ziara hii kwa namna ilivyopatikana kwa maana ya mwaliko, tangu mazungumzo na mpaka uthibitisho wa Baba Mtakatifu kukualika imekuwa ni takriban wiki 4. Tarehe 28 Novemba ndipo mazungumzo ya ziara yalifanyika na kuanza, na tarehe 27 Disemba ndipo barua rasmi ya Baba Mtakatifu ilikuja kwako kwamba uje umtembelee. Kwa watu wanaofuatilia mambo ya Vatican na ratiba ya Baba Mtakatifu, ni mara chache sana ziara na mwaliko unathibitishwa katika kipindi kifupi namna hiyo. Mheshimiwa Rais, tunapenda kukupongeza kwa hilo. Pia Mheshimiwa Rais, umeijengea heshima kubwa nchi yetu katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wetu. Na niseme tu, na nitaomba niwe mtovu wa nidhamu kwa kuiba muda kidogo, kuzungumza kidogo kuhusu hili. Sisi katika Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu wetu wa chama majuzi alirudia kwamba huwa tuna utamaduni ambapo kiongozi wetu, rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu, inapofika wakati wa uchaguzi na ana nafasi ya kuenenda na kipindi cha pili, huwa wote tunakaa chini na yeye kama kielelezo cha umoja wetu na nguvu yetu anaenda mwenyewe. Sasa huo ni utamaduni wetu, lakini mimi ningependa kwenda zaidi. Mheshimiwa Rais, tukisema ni utamaduni wetu peke yake tunakupunja. Naomba niseme kwa nini.
Mheshimiwa Rais, sababu ziko nyingi. Uliapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tarehe 19 Machi 2021 na uliingia kwenye nafasi hii katika mazingira ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, katika mazingira ya msiba mkubwa ambao uliwachanganya Watanzania wengi kwamba rais wao kipenzi chao aliondoka. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na wewe ukaapishwa siku mbili baada ya kutangaza msiba ule. Hakikuwa kipindi rahisi kama alivyogusia ndugu wa diaspora hapa. Ilihitaji mfariji, kuwafariji wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambapo walikuwa wamechanganyikiwa. Ilihitaji kauli za matumaini na vitendo vya matumaini. Ilihitaji mkono wa kuwaunganisha Watanzania katika kipindi hiki. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ilihitaji mfariji na wewe ulikuwa mfariji katika kipindi kigumu. Hilo peke yake, hata usipochanganya mambo mengine yoyote ambayo umeyafanya katika kipindi hiki, linatosha kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wetu mpaka 2010. Mheshimiwa Rais, vile vile nchi yetu haikuwahi kupata kiongozi wa mfanano wako, mwanamke Mzanzibari na wa muonekano wako. Kwa nchi yetu kuna watu wakikutazama kwenye picha na kwenye television walikuwa kidogo hawaelewi. Ni kweli tunajuana utamaduni wetu. Mheshimiwa Rais, kukawa na mashaka na maneno, ataweza, atamudu. Na hata changamoto za kawaida tu zilipojitokeza ambazo zingejitokeza wakati mwingine wowote, zilionekana si tuliwaambia. Mheshimiwa Rais, ulimudu, ulikuwa na subira, uliyapokea, uliyavumilia, ulisubiri, na watu wote hawa uliwa prove wrong kwa uongozi wako. Hilo peke yake linatosha kufanya uendelee kuwa kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, vile vile uliingia madarakani katika kipindi ambapo kuna mambo yalikuwa yamepangwa na kiongozi aliyepita na yalikuwa yameamuliwa na yametolewa maamuzi, lakini wote tunajua yalihitaji mabadiliko. Mfano mmoja, swala la chanjo la ugonjwa wa uviko. Uliingia katika kipindi kifupi cha mwezi mmoja, ulifanya jambo sahihi la kubadilisha maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi kubadilishwa. Hilo lilihitaji ujasiri na sio watu wote wangeweza kufanya hivyo. Hilo peke yake, Mheshimiwa Rais, linatosha kwa sisi kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Iko mifano mingi ya mambo mengi. Mheshimiwa Rais, unafahamu ulichukua nafasi hii ukiwa makamu wa rais, na mimi nilipata bahati ya kuwa waziri katika ofisi yako ya makamu wa rais. Nafahamu jinsi baadhi ya watu pale mjini na ndani ya serikali walivyokuwa wanatuchukulia tulipokuwa katika ofisi ile. Hata salamu wengine zilikuwa zinagomba kwa sababu iliaminika hakuna unachoweza kuwapa. Mheshimiwa Rais, ulivyochukua nafasi, pamoja na kuwajua, uliwapa nafasi, uliwaamini kwa sababu nchi iliwahitaji na uliwahitaji wafanye kazi. Hilo Mheshimiwa Rais linahitaji busara ya hali ya juu na hekima ya hali ya juu. Na hilo peke yake, hata usipochanganya mengine, linatosha kwa sisi kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Sio swala la utamaduni peke yake, yapo mambo ya msingi. Mheshimiwa Rais, uliingia madarakani katika mazingira magumu kidogo ya kisiasa. Kulikuwa na mgawanyiko, tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi. Uchaguzi ulienda kwa namna ambayo ilitugawa, Ukweli wenyewe, kuna watu walifungwa, kuna watu walinyang'anywa pesa, kuna watu waliharibiwa biashara zao. Mikutano ya hadhara ilizuiwa. Mheshimiwa Rais, ukaanzisha maridhiano ya kisiasa ambayo yalipelekea nafasi ya siasa kufunguka, watu kufanya mikutano, kusema wanayotaka kusema, watu wakafunguliwa, biashara zikafunguliwa, maisha yakaendelea. Ilihitaji moyo mkubwa wa ulezi wa nchi. Mheshimiwa Rais, mimi nafahamu hata ndani ya CCM kipindi unataka kusema mikutano iruhusiwe, kuna watu wa CCM walisema sasa mama anatupeleka wapi? Mbona tumeshawabana hawa watu? Wacha tuendelee kuwabana. Ulienda hata kinyume cha watu ndani ya chama chetu waliotaka tuendelee kubana, lakini uliamini kwamba nchi ni kubwa zaidi kuliko hivi vitu vidogodogo. Mikutano iliruhusiwa, wamefanya, wamesema, yote yameisha na maisha yanaendelea. Mheshimiwa Rais, hili jambo lilihitaji moyo mkubwa sana wa ulezi wa nchi. Hii peke yake pia ni sababu, hata usipochanganya mambo mengine, ya kusema unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ulichukua uongozi wa nchi wakati hali ya mahusiano ya nchi yetu na dunia na nchi nyingine yakiwa chini kabisa. Watu walikuwa hawaji na sisi hatutoki. Mheshimiwa Rais, umerejesha heshima nchi yetu. Muda unaoombwa wewe kwenda duniani, ungekuwa unapokea maombi yote, ungekuwa hukai ndani ya nchi hata wiki moja. Na wageni wengi wanakuja ndani ya nchi yetu. Umerejesha heshima ya nchi yetu. Hili lilihitaji maarifa ya hali ya juu, na hili peke yake linatosha kusema kwamba unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ulichukua uongozi wa nchi yetu wakati hali ya uchumi wetu ikiwa imedorora, uwekezaji ukiwa umeshuka, makusanyo yakiwa chini. Mwaka 2020 mtaji uliokuja kuwekezwa nchini ulikuwa dola bilioni 1. Mwaka jana 2023 mtaji ulioingizwa na kuwekezwa nchini ni dola bilioni 5.6. Kodi na kazi zilizotokana na uwekezaji huu zimenufaisha nchi yetu. Makusanyo yaliyoongezeka yamewezesha miradi ifanyike, huduma za jamii zifanyike. Hili lilihitaji akili kubwa na maarifa makubwa. Mheshimiwa Rais, hili pia peke yake usipochanganya na mambo mengine linatosha kusema kwamba unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu baada ya 2025. Mheshimiwa Rais, ulipokea miradi ya kimkakati ya gharama kubwa: reli, bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa ndege, mradi wa Busisi, mabarabara ambayo yalihitaji fedha nyingi na usimamizi bora zaidi. Lakini wakati huo ulihitajika kupeleka huduma za kijamii, afya, elimu bure na kadhalika. Uliweza kuyafanya yote, hakuna mradi uliosimama, mingine inakaribia kukamilika, umeanzisha mipya, kazi vijijini zinaendelea. Mheshimiwa Rais, hii ilihitaji maarifa makubwa na hii peke yake inaweza kusema kwamba unaendelea kustahili kuwa kiongozi wa nchi yetu. Nimalize mawili ya mwisho. Mheshimiwa Rais, nguzo kuu na sifa kuu ya nchi yetu: amani, umoja, usalama, utulivu, mshikamano. Bila haya hakuna chochote. Mheshimiwa Rais, na sehemu ya kiapo chako ilikuwa ni kudumisha umoja wa nchi yetu. Katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wetu, nchi imekuwa na amani, imekuwa na usalama, imekuwa na utulivu. Umeamuru majeshi yetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kulinda mipaka yetu, kulinda amani yetu. Mheshimiwa Rais, kazi hii pia ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchi umeifanya vizuri na unastahili kuendelea kuwa kiongozi wa nchi yetu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, yamefika 10 haya. Mheshimiwa Rais, la 10 na mwisho. Katika sehemu ambayo kuna siasa, hakuna sehemu ambapo kuna siasa zaidi ya ndani.